Mapinduzi ya Zanzibar katika uwanja wa Gombani. Kama unavyoona ni shamra shamra hizi ambazo kama unavyoona ni shamra shamra hizi ambazo zinaendelea katika huu uwanja wa Gombani, ikiwa ni ngoma za asili ambazo zinachezwa hapa na wasanii mbalimbali wanaendelea kuburudisha katika eneo hili. Na mgeni rasmi wa shughuli hii ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na kumehudhuriwa na wananchi mbalimbali ikiwemo wanasiasa wakubwa, wanasiasa mbalimbali pamoja na wananchi na wanafunzi. Twende tukawasikilize wananchi ambao wamefika katika eneo hili, wana yapi ya kuyasema kuhusiana na maadhimisho haya ya miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo yameadhimishwa kinamna yake. Twende tukasikilize na viongozi mbalimbali. Hii ni Sauti ya Watu na mimi ni Rayyan Hamadi Faki, nyuma ya kamera Habiba.
Mie naitwa Subira Abdalla Juma, ni sheha wa shehia hii ya Gombani na ni mzaliwa wa hapa Gombani. Alipo leo tuadhimisha sherehe ya miaka 61 ya mapinduzi ya Zanzibar, nikiwa ni kiongozi wa shehia hii ya Gombani.
Unaweza kutuambia, kwa sababu bado umri wako bado ni mkubwa, unaweza kutuambia je, historia hapo awali ya miaka 61 mapinduzi tangu miaka mwanzo mpaka sasa hivi 61 unaionaje mpaka sasa hivi?
Kuanzia tokea mwaka mwanzo mapinduzi ni mazuri tu, kwa sababu kila awamu yaja na mafanikio yake, lakini hii awamu ya 8 yamezidi zaidi na tunaokwendea yatazidi zaidi kwa uwezo wa Allah.
Miaka 61 ya mapinduzi ambayo yamefanyika katika uwanja wa Gombani. Katika uwanja huu umesheheni mambo mbalimbali, mambo kama wasanii wapo hapa, wasanii wa kizazi kipya, ngoma za asili zitapigwa hapa. Kama tunavyojua Zanzibar tunazingatia sana maadili, na hapa leo katika uwanja wa Gombani kumezingatiwa hilo. Usalama pia upo, na usisahau kuwa mgeni rasmi wa shughuli hii ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini kutakuwa na viongozi mbalimbali wa serikali na wa chama pia. Twende tukaone wananchi wengine ambao wamehudhuria katika eneo hili.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.